Na zaidi ya wanawake 10 mjini Mpeketoni katika kaunti ya Lamu wanakisiwa kuwa na virusi vya papilloma, yani HPV, vinavyosababisha ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi, huku mmoja wao akithibitishwa kuugua ugonjwa huo. Hii imethibitishwa baada ya zoezi la kutoa uhamasisho na uchunguzi wa ugonjwa huo ambapo zaidi ya wanawake 100 walishiriki zoezi hilo. Limezidi kuonyesha umuhimu wa wanawake kuhudhuria vituo vya uchunguzi kwa ugonjwa huo mara kwa mara ili kutambua mapema ili wafanyiwe matibabu.
1993 mamangu alipatikana na ugonjwa, lakini tuliupata mapema na mpaka leo nashukuru Mungu, huyo mama mzazi yuko hai mpaka sasa. Kwa hivyo huu ugonjwa si kwamba ukikupata ndo mambo yako yameisha. Kitu muhimu sana ni kwamba watu wajipime, ujue mapema. Kama sisi tulijua mapema na hata ukapatiliza, na kuanzia 93 na mpaka sasa niko na mzazi wangu na anatembea na anafanya kila kitu.
Mama wote ambao wamefikisha umri wa kuzaa wanafaa wafanyiwe hiyo kupimwa kwa muda ili ionekane ikiwa mapema inapata tiba inaisha kabisa, lakini ukingojea mpaka ifike hiyo stage 3 na stage 4 matibabu inakuwa ngumu sana kuponyesha.
Kwa wanawake wanaoishi na virusi vya HIV wako na chances mara 6 zaidi kuliko wenye wako negative kupata hizi virusi za HIV. Ndio maana tunawahimiza kwa wote wanaoishi na virusi vya HIV waje wajitokeze, wafanyiwe kipimo, kwa maana ni through kipimo wataweza kuthibitisha kwamba kansa ya mlango wa kizazi kwamba ipo.
Ushauri wangu mimi kwanza ni message napeana kwa community kwamba cervical cancer it's 100% preventable through vaccination, hiyo HPV vaccination kwa watoto wa miaka 10 mpaka 14 na screening ya wamama wote kuanzia miaka 25 na kuendelea.